Msingi nilikuwa na mkutano na balozi wa Ufaransa Tanzania, na tumekuwa na majadiliano kwanza kuhusiana na namna bora ambavyo tunaweza tukaimarisha mahusiano yetu kwa upande wa biashara na uwekezaji Tanzania ili kuweza kuvutia zaidi wawekezaji na wafanyabiashara kutoka Ufaransa. Lakini pili, ukiangalia mwaka jana walikuwa na delegation ya Wafaransa wafanyabiashara wakubwa ambao walikuja Tanzania na walikuwa na mashauriano mbalimbali na TPSF na wako tayari kuendelea na follow-ups. Na kimsingi wamesema watawalika tena TPSF mwaka huu pamoja na TIC ili kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba uwekezaji mkubwa unaendelea kufanyika nchini. Lakini tatu, amenihakikishia ukiangalia katika mwezi wa 5 kutakuwa kuna kampuni kubwa inakuja, lakini pia mwezi wa 9 pia iko kampuni kubwa na ujio mkubwa wa wafanyabiashara kwenye sekta ya kilimo ambao watataka kuja kuwekeza Tanzania, ambako tutakuwa tayari kuwaona pamoja na wataalamu wengine serikalini na viongozi wengine pia serikalini. Lakini la tatu ambalo amenivutia zaidi ni kwa namna ambavyo ana ari ya kuona ni kwa namna gani sasa tunaongeza idadi ya wawekezaji kutoka Ufaransa. Kwa sasa tuna wawekezaji takriban 40, lakini bado namba hii tungependa iongezeke zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashirikiano mazuri zaidi na makubwa zaidi kwa wawekezaji kutoka Ufaransa. Tukitambua kwamba uwekezaji ni ajira, tukitambua kwamba uwekezaji unaongeza pato letu, lakini pia unaongeza mapato kwa ujumla wake, lakini pia na fedha za kigeni na masuala mengine katika uchumi. Lakini tatu pia ambacho amenifurahisha au ambacho amenieleza ni kwamba yuko tayari kuanzisha kama jukwaa la kibiashara au Chamber of Commerce baina ya wafanyabiashara wa Kitanzania pamoja na wafanyabiashara wa Kifaransa ili kuweza kuvutia zaidi biashara pamoja na uwekezaji na kuweza kufanya mashauriano, kupeana taarifa mbalimbali za masoko, za kibiashara na za kiuwekezaji. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, tuko tayari kuwahudumia na tutaendelea kuwafuatilia ili kuhakikisha kwamba namba hii ya wawekezaji kutoka Ufaransa inaongezeka kutoka 40 na zaidi ya hapo. Lakini pia vile vile tumeweza kukubaliana kwamba nitakutana na wawekezaji hao wa Kifaransa ambao wako tayari hapa nchini, mfano kama kampuni ya Total pamoja na makampuni makubwa mengine ambayo yamewekeza hapa nchini, ili kuweza kuwasikia, kuweza kupata maoni yao, lakini pia kama wana changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili tuweze kuzitatua kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali ili kuhakikisha tunaendelea kuvutia zaidi waweze kufurahia zaidi uwekezaji wao nchini, na tukitambua kwamba msemaji mzuri atakayetuvutia wawekezaji kutoka nje si wengine bali ni hawa hawa ambao tayari wameshawekeza nchini, wanaeleza nini kuhusiana na experience yao katika uwekezaji nchini. Yale mazuri watakayoyasemea kwa hakika wataweza kuvuta wawekezaji wengine kutoka Ufaransa, lakini pia na kutoka katika nchi zingine.
I had today a very nice and useful exchange of views with Mheshimiwa Kairuki.
Leo nimekuwa na mazungumzo mazuri na muhimu sana na Mheshimiwa Waziri Kairuki.
It has been very useful in the sense that I had a very good views of a strategy of a government to boost investments coming from foreign countries to Tanzania.
Yamekuwa ni mazungumzo muhimu kwa maana kwamba nimesikia mawazo mazuri ya mikakati ya serikali ya kuinua uwekezaji kutoka nchi za kigeni hapa Tanzania. Ufaransa inaunga mkono malengo ya Rais Magufuli ya kuifanya Tanzania kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
France does support President Magufuli's target to make this country a middle-income country in 2025.
Kwa hiyo Ufaransa imeamua kuinua kiwango cha misaada ya kimaendeleo kutoka euro milioni 50 hadi euro milioni 100 kwa kila mwaka.
For that, French has decided on my development to 50 million euros to 100 million euros every year to Tanzania. But we are very confident for the future of the country, but also perspectives for private investments coming from France to Tanzania in a win-win relation, but also to have more Tanzanian investments in my country, France.
Hii ina maana kuwa tuna uhakika na kesho ya nchi hii, lakini pia matumaini kwa wawekezaji binafsi kutoka Ufaransa kuja Tanzania. Vile vile kuwepo na uwekezaji wa Watanzania katika nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo ili kuona namna ya kutekeleza, na tumeamua baadhi ya hatua za kuinua uhusiano huu.
So we had this exchange of views to see how to make it. And we decided some measures to boost this bilateral relations.